Mkiwa mumesimama tu namna hiyo, nataka hii izame ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kaa kama ni kawaida, lakini sitaki uichukulie kama kawaida. Nataka nikukumbushe tena, nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Mimi na yeye tu marafiki. Amen. Ukiwa tu umesimama namna hiyo, manake najua nyinyi ni familia, nataka tukuje pamoja. Tumetapakaa sana. Hizi laini tatu, muoccupy hizi laini tatu. Watu wa pande hii, hii laini na hii na hii, tafadhali. Sitaki mtu yoyote akwazwe apart from hawa watu wa mbele. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Na hayo ndiyo mambo tunataka kunena, kwa sababu katika familia ni lazima kuwe na kutii. Bwana asifiwe. Na kutii ni neno ambalo liko katika Biblia. Sasa tunaweza keti. Amen. Mimi si mgeni na hata nyinyi sio wageni kwangu. Nashukuru Mungu tumekuwa na ushirika kiasi. Tumekuwa pamoja katika mikutano ya kesha, and I thank God kwa sababu ya kutii kwenu na kutushikilia katika hii kazi ambayo ni kazi ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Nimekuja na mke wangu, nataka aje hapa awasalimie. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ndiye huyo mke mumeambiwa, na nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya moyo wangu. Tunatembea pamoja kama marafiki, maana maandiko inaniambia alinipenda kwanza. Bwana awabariki.
Amen. Hata kama haumpendi mpigie makofi. Sijasema ni wako, nimesema ni wangu. Bwana asifiwe sana. Nimesema ni wa nani? Ni wangu, sisemi ni wako. Amen. So wakati nitakuwa ninaongea na nyinyi, tafadhali muwe mkimwangalia. Ukiona amefanya kichwa namna hii, mjue hiyo haikutoka kwa nyumba yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. And we are very free because we are friends. Praise God. Amen. Nimetembea na yeye, huu ni mwaka, tumeanza mwaka wa 31. Tulimaliza 30 Januari tarehe 8. Ndio tulimaliza miaka 30. Kwa hivyo juu ya kuongea mambo yaliyo katika Biblia, pia nitakuwa ninawaeleza juu ya safari yangu na yeye. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamefikisha miaka 30 katika hiyo safari? Nione tu. Wako wapi wenzangu? Okay, 20, 20, 15, 10, 10, okay, 8, 5. Okay, wangapi hawajaanza? Nani hajaanza? Bwana asifiwe sana. Amen. So nitakuwa naongea mambo ya familia. I'm not an expert. Bwana asifiwe sana. Nobody is an expert on family issues apart from God. Amen. Hallelujah. Nataka niseme ya kwamba Mungu alianzisha chuo ambacho kinaitwa ndoa ama familia, Yeye mwenyewe akiwa na kusudi. Bwana asifiwe sana. Akiwa na kusudi lake njema, akaanzisha chuo ambacho kinaitwa ndoa ama familia. Na alianza kwa zawadi. Mungu akampatia mtu zawadi njema, na zawadi hiyo ikaitwa mke. Adamu alipewa zawadi njema ambayo aliita mke. The first gift, precious gift that God gave man was what? Wife. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba aliyepata mke amepata nini? Kitu chema. Kwa hivyo mama ambaye uko hapa, sijui kwa nini Biblia ilikuita kitu. Najua watu wengi hawataki kuitwa kitu. Kama yule mama nikimwa, sasa hii ni kitu gani imeketi hapa? Si utasema nimekutusi? Bwana asifiwe sana. Ati hivi ni vitu gani vimekaa hapa? Mchungaji, hizi ni vitu gani ulituletea? Biblia ilisema wewe ni kitu, kwa sababu ni kitu chema, zawadi njema ambayo imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na niwaambie wapendwa, ukitaka maisha yako yawe rahisi, maisha yako yawe mepesi, jibebe vile neno la Mungu limekubeba. Ukitaka kujipandisha cheo zaidi ya vile neno la Mungu limekupandisha, utaishi maisha ya kughadhabika, utaishi maisha ya kuteseka, utaishi maisha ya kutotosheka. Bwana asifiwe sana. Mungu alituumba na akatupatia haya maisha tuweze kuyaishi maisha haya kwa utele na kwa namna ya kutosheka. Bwana asifiwe. Naona hapa kuna watoto na kuna sehemu itafika ambayo sitahitaji watoto. Bwana asifiwe sana. So sijui tutawafanya nini. So muwashughulikie. Na pia kuna wakati itafika nitaweka kipaza sauti chini, tutaongea na nyinyi moja kwa moja, kwa one on one. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine si ya kuongea nje ya ukuta huu. Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo Bwana akatupatia zawadi. Na zawadi hii ya mke na mume ikawa ni zawadi ya kujumulika. Sema kujumulika. Sema kumultiply. Naona Kukambani kuna shida ya Kiswahili. Sema kumultiply. Zawadi yoyote ambayo itokayo kwa Mungu ama baraka yoyote itokayo kwa Mungu huwa imenuiwa kujumulika, kumultiply. Mungu hakupatii zawadi ukae tu nayo zawadi kama vile vikombe tunapewangwa shuleni. Mungu akikubariki, baraka ile inafaa kumultiply. Na ndiposa wakati mume anapobarikiwa na mke wanajumulika, kuna kuja wajamaa wengine wakorofi wanaitwa watoto. Praise God. Na katika familia pasipokuwa na watoto, mara nyingi hiyo familia huwa haijakamilika. Na katika familia mume na mke na watoto, kila mtu ako na jukumu lake katika hiyo nyumba. Mume ako na jukumu lake, mama huwa uko na jukumu lako, na watoto huwa wako na majukumu yao. Hatari kubwa huja wakati kiungo kimoja katika familia kimeshindwa ama kimekosa kufanya jukumu lake. Sema jukumu. Sema jukumu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Proverbs, Katika kitabu cha Methali, kuna mtu anaweka? Niwekee Methali 31. Kuna mama mmoja Biblia imemuinua sana. Mimi huwa ninamuita the Proverbs 31 woman. The Proverb 31 woman. Biblia inasema ya kwamba the words of Lemuel, the utterance which his mother taught him. Bwana asifiwe. Yaani kuna mama alikuwa ni mama wa mfalme. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu anaitwa Lemueli anatoa ushuhuda wa maneno yaliyomjenga, maneno yaliyomsaidia katika utawala wake, maneno yaliyomsimamisha, maneno aliyojivunia, maneno anayoyatoa kama ushuhuda aliyoelezwa na nani? Aliyoelezwa na nani? Na wapendwa, nataka tuende pamoja. Amen. Maneno hayo alielezwa na nani? Na mama yake. Kwa hivyo kama wewe ni mama ambaye unanisikia asubuhi ya leo, jua ya kwamba uko na jukumu la kuwachonga na kuwalea na kuwaelekeza wafalme. Bwana asifiwe. Mtoto uliye naye ndani ya hiyo nyumba is a potential king. Na maneno ambayo unayomuelezea huyo mtoto yanafaa kuwa ya kuzingatiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno hayo yanafaa kuwa ya kuzingatiwa. Usiwe mama wa kuropokwa ama mama wa kutumia mdomo wako kama silaha. Mdomo wa mama sio silaha. Mdomo wa mama ni wa kubariki. Mdomo wa mama si wa kulaani. Bwana asifiwe sana. Lazima uelewe na ujue ya kwamba kama mama uko na jukumu la kuchunga maneno yatokayo katika kinywa chako. Biblia inasema ya kwamba maneno tunayo yanena yana nguvu za kuumba na yana nguvu za kuharibu. Amen. Haleluya. Na Zaburi akasema ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Mungu. Kwa hivyo kila neno ambalo unalolitamka, hakikisha ya kwamba neno lile liko na utukufu, liko na usafi wa kukubalika mbele za Mungu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba macho ama jicho la Mungu hali kitu kichafu, na sikio lake halisikii maneno yatokayo katika kinywa kichafu. Hakikisha ya kwamba mama, kila neno ambalo linalotoka ndani yako ni neno ambalo linakubalika mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wamama, tuko na majukumu, na majukumu yetu ni vyema tukajue inaitwa nini? Ua. Lazima tukaweze kuwa na ua. Kikamba ua mnaita wio. Wio ama weio? Wio. Wio. Lazima mama, maneno yako yakae katika wio wa utakatifu, yawe ndani ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba mama, neno lolote ambalo unalolinena, na hasa Kuanzia wakati mtoto anapozaliwa, neno unalolitoa la kwanza, hilo neno linaweka msingi wa mtoto wako. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nataka kusema hivi kwa sababu wamama wakati mwingine tunakuwa na machungu sana. Machungu ambayo wakati mwingine we don't take control of our words. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo, Genesis 35. Genesis 35. Genesis 35 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, then they journeyed from Bethel, and when there was but a little distance to go to Ephrathah, Rachel labored in childbirth, and she had hard, sema hard, she had hard labor. Twende 17. Now it came to pass when she was in hard labor that the midwife said to her, do not fear, you will have this son also. Mstari wa 18. And it was as her soul was departing, for she died, that she called the name Ben-Oni. He called his name Ben-Oni, but his father called him Benjamin. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya uchungu wa kuzaa, uchungu wa kuzaa ukamfanya mama amuite mwanawe Ben-Oni. Maana yake uchungu, sorrow. Sorrow ni nini na Kiswahili? Pain. Uchungu. Yaani akamuita uchungu wangu. Imagine ukiita mtoto uchungu, ataishi maisha ya aina gani? Ataishi maisha ya uchungu. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha niseme hivi, kwa bahati mzuri, baada ya kumpea jina akafa. Alafu kukawa na mzee hapo alikuwa mwerevu ama mjanja. Wakati alijua mwanangu ameitwa uchungu, akareverse hayo majina, akamuita nani? Benjamin. Benjamin inamaanisha nini? Nguvu ya mkono wangu wa kulia. Wewe ungechukua gani? Uchungu ama nguvu ya mkono wa kulia? No, tuongee ukweli, si tuko Ukambani? Si tuko Ukambani? Na hapa hatuhami, si ndio? Ungechukua gani kama ni wewe? Jina ambalo liko na tumaini, jina ambalo linaleta ulinzi, jina ambalo linaleta mali. Bwana asifiwe sana. Jina ambalo liko na ujasiri. Ndiposa nikasema ya kwamba tuchunge, tusiwapatie majina watoto wetu majina ambayo si mazuri. Ukienda First Chronicles chapter 4 verse 9. First Chronicles chapter 4 verse 9. Biblia inasema ya kwamba First Chronicles, now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 10. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, and your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Praise the name of Jesus. Sijui wewe uliitwa jina gani wakati ulipozaliwa. Amen.
Uko na nguvu na mamlaka ya kureverse hilo jina kama wazazi wako hawakujua makosa walioyafanya. Praise the name of Jesus. Na hutaweza kufanya hivyo mpaka umjue Yesu. Yesu akufunulie, akwambie hili jina hawa wazazi wangu waliniita Mwangangi. Yaani Mwangangi ni kufanya nini? Kuanganga, eh? Kumangamanga, si ndio? Ni kweli? Mwangangi. Yaani ako huko, ako huko. Yaani ukiangalia wale watu wanaitwa Mwangangi, leo ako no, anapitia Ngune, anapitia sijui wapi, anakuja wapi, anakuja wapi, kila mahali akienda ni matatizo na hatosheki. Kuna Mwangangi hapa, mchungaji amuombee. Nani anaitwa Mwangangi? Mwangangi wewe? Hallelujah. Bwana asifiwe. Chunga wapendwa, wamama wale mumesema hamujaanza na wale bado mko 5 na 10, bado muko na kasafari ninako kanena. Hakikisha ya kwamba uko unampea mtoto wako jina ambalo li safi. Sio kubatiza mtoto wako jina Stone. Ati anaitwa Stone. Hata akienda shule, hata mwalimu akishindilia masomo na kijiti hayaingii, because he is a stone. Wapendwa, kuna kipindi katika maisha, and I thank God this morning tumeongea na mchungaji sana, na hata hapa amenena kuhusu kujua nyakati na majira. Kuna nyakati na majira ambazo zinafika, inabidi kwanza kabla hujafanya kitu uliza Mungu kama niko within that season. Praise the name of Jesus. Wakati mama umekaribia labor kwenda maternity, inafaa ujikusanye na akili yako iwe sawasawa because of naming that kid who is coming. Praise the name of Jesus. Amen. Usiwe kama watu wa Mount Kenya wanaita watoto ngema. Ngema ni nyani. Yaani huyo mtoto hata akiwa shule hawezi kucheza chini kwa uwanja, anataka kucheza tu juu ya miti. Mpaka walimu wanakasirika, miti inavunjwa kwa sababu ya hii ngema. Kwa sababu spirit, roho ya ngema iko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Wewe unahitaji mtoto wako ngema. Ita mtoto mbiti. Mbiti eta wa mbiti. Akiwa mahali popote yeye ni wuu! Yaani hakuna mchezo mwingine huyu mtoto anajua ni kubweka tu kama mbiti. Bwana asifiwe sana. Akifika yani ukiangalia huyo mtoto vizuri, hiyo mbiti ni mtu wa kukula chochote popote hali yoyote. Yaani huwa hachagui. Bwana asifiwe. Akija msimu wa maembe na mananasi ukija anakula yote. Kwa sababu ya nini? Alafu mnaanza kuuliza, huyu mtoto kwani anakuwa na tabia gani? Ni spirit ya jina ambayo inamfanya nini? Inamfuata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda pamoja. Amen. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Luka 1:59 utapata ya kwamba wakati Elizabeti alipokuwa akimzaa Yohana, wazee walikusanyika. Hebu tusome. So it was on the eighth day that they came to circumcise the child, and they would have called him by the name of his father Zachariah. Bwana asifiwe sana. His mother answered and said, no, she shall be called John. Amen. Walingoja, wakauliza ataitwa nani? Kumbuka wakati huo Zakaria alikuwa amefungwa kinywa na Mungu, hakuwa anaongea. Mpaka ikafika wakati akaitishwa ubao aandike jina ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama, hakikisha mzee ako karibu kupea mtoto jina. Praise the name of Jesus. Women don't give identity. Identity is only given by men.
Najua mnasema hapana. Amen. Mothers don't give identities. Fathers do. Na wakati mama utajaribu kupeana hilo jina, that identity, kuna kitu katika maisha ya huyo mtoto kitakachokuja kukosea. Afadhali kama hana baba, hayuko karibu, sisemi hana baba, kwani alitoka kwa miti. Kama baba alitoroka kabla, si kuna uncles? Si muko na uncles? Si muko na wajomba? Husisha hao wazee, ndio huyo mtoto apate mwelekeo wa kiungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. The moment you try to interfere with the set authority, the Holy Spirit will depart from that family because God cannot tolerate rebellion. Wamama tunakuwa wakati mwingi tuko na roho ya uasi. Uasi ukiingia kwa nyumba, Mungu, roho wa Mungu hawezi kuingia mahali kuna uasi. Praise the name of Jesus. Wakati utakapogundua ya kwamba mzee wako akiongea, kabla amalize kuongea wewe umeongea, ujue kuna roho ya uasi ambayo inakuandama. Listen. The Bible tells us we men to love you. Biblia inasema tufanye nini? Tuwapende. Na nyinyi mfanye nini? Na nyinyi mfanye nini? You be what? Submissive. Submit. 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 The moment you go out of submission, you are inviting the spirit of rebellion. Na Biblia imesema vizuri, kama sijakosea, mchungaji utanirekebisha, ya kwamba rebellion is worse than the sin of. Hamtaki kusema ama mumeshikwa? Mumeshikwa? Ukishikwa shikamana. Leo ni siku ya ukombozi. Mchungaji ujitayarishe, kuna watu watakombolewa hapa. Bwana asifiwe sana. Kama uko na roho ya uasi, sikia, sio mimi, ni neno. Biblia inasema ya kwamba uasi ni dhambi kuu na mbaya kuliko uchawi. Tuko na wachawi wangapi hapa? Siuinue mkono. Okay, sorry. Tuko na waasi wangapi? Eh? Ni nani aliambiwa na mume wake fanya hii, ukamwambia ah, hata wewe unaweza fanya? Mkono. Ama niendelee? Niendelee? Okay. Ni wangapi waliambiwa na waume zao usiende mahali fulani na wewe ukaenda? Uko hapa? Huo ni uasi. That is a spirit of disobedience. Praise the name of Jesus. Wapendwa, safari ya mbinguni ni ngumu. Ni ngumu. Tafadhali, kama mchungaji unawaambia ni rahisi, mimi leo nimekuja kuwaambia ni ngumu. Ni ngumu. Yaani si ngumu, ni ngumu sana. Praise the name of Jesus. Mimi nakwambia ikifika kitambo ifike kesho, mtakuwa mumejua ni ngumu. Saa hii ndio tunaanza. Na mimi nimekuja kuwaeleza juu ya ugumu wa safari hii tukianzia nyumbani. Ukianzia nyumbani, pale jikoni kwako, safari ya mbinguni inaanzia hapo. Na hii safari, wapendwa, ni ngumu wa mama. Bwana asifiwe sana. Wazee, haijalishi kama huyo mama uliona ulifanya makosa wakati ulikuwa unamchagua ukasema huyu ndiye mke wangu. Hayo makosa lazima uyapende. Ama niongeze, upende usipende, hayo makosa utayapenda.
Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini uligundua baada ya ameingia kwa nyumba. Ile siku aliingia tu kwa nyumba kama vile Yakobo alivyomuingiza nani? Lea. Hiyo game iliisha. Ulijifunga kwa pingu zako. Endelea na yeye mpaka mmalize safari. Na ni lazima umpende. Bwana asifiwe sana. Kama hukuwa unajua anang'orota kama trakta usiku, vumilia huko kung'orota mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama vile anatembea vile ambavyo haupendi, tembea na yeye hivyo. Ni pingu, wachungaji wanatuambia ni pingu za maisha. Tembea na yeye hivyo, ni wako. Mwiba wa kujidunga hauna uchungu. Ama namna gani? Ama namna gani? Kama ulijidunga kwa kidole, endelea namna hiyo. Kama ulijidunga kwa jicho, shikilia, endelea. Yesu ako mbele. Praise the name of Jesus. In fact, hazuii chochote Yesu kukuja kwako ama kukutembelea. Wewe ndiye unayejizuia. Penda yeye. Amen. Na wewe ukipendwa, pendeka. Na ukipendeka, mtii. Amen. Hallelujah. Hata kama alikudanganya wakati alikuwa anaendesha trakta ya baba yake, sio trakta, wakati alikuwa anaendesha punda za baba yake, akakwambia ni zake, ukakubali, endelea na yeye namna hiyo na umtii. Praise the name of Jesus. Usalama ni mbele. Sema usalama ni mbele. Usalama ni wapi? Usalama ni mbele. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sisi kama wazazi wakati mwingine tulifanya makosa, tukijiambia, kumbuka sio makosa ulifanya, ni ubavu uliingia mahali pake. Ubavu ulifanya nini? Huo ubavu haungeingia mahali popote. Kama ulikuwa unatamani mume mrefu, wewe haungeingia. Wewe ni mfupi, huwezi kuingia kwa mbavu yake. Wewe ni mfupi na mbavu yake ni hivi, na wewe uko hivi. Hiyo mbavu haziwezi ingiana. Hiyo ambayo ilifit hapo ndiyo Mungu alikuwa amekusudia. Bwana asifiwe sana. Kubali iko hivyo, lala mbele, usalama ni mbele na utabarikiwa. Kwani design ya huyo mama ya mke ulipata ama design ya mume ulipata inakuzuia usibarikiwe? Inakuzuia? As long as uko sawa na Mungu, umejialign na baraka zake. Na I wish kesho nitapata nafasi niongee hayo mambo ya kujialign na baraka. Utakuja kuelewa kwa nini huyo mke uliye naye ni mzuri kuliko wale wote wako hii dunia. Praise the name of Jesus. Huyo mume hakuna mwingine. Hata kama mguu wake uko hivi hauingii kiatu, huyo ni wako. Ringa naye. Bwana asifiwe sana. Ringa na yeye. Hata kama nguo, hakuna nguo uwe inamfiti, mwili wake uliumbwa kiasi, akivaa vizuri, akitembea inakaa hivi. Tembea na yeye, huyo ndiye wako. Praise God. Usimfananishe na mume wa mwingine, huyo ndiye wako. Haleluya. Bado mnanipenda? Unajua uzuri hapa, the only people I know here ni huyu mke wangu na wale wawili pale. Bwana asifiwe sana. Na huwa hatuongei mambo ya watu. So si mimi sikujui. Kama hili neno linakulenga wewe, pokea meza, hata kama ni chungu. Usalama ni wapi? Mbele. Praise the name of Jesus. Amen. Uchungu. Uchungu. Unajua mbeleni tulikuwa nimeambiwa huu mkutano ni wa mama tupu. So tulitayarisha kuongea na wamama. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu wazee mmekuja, welcome. Amen.
Welcome, ndiye muwajue hawa watu wanakaa namna gani. Mama ako na moyo mzuri, lakini moyo huo mzuri wakati mwingine munaufanya store ya kubeba machungu, na hayo machungu ndiyo yanaharibu familia zetu. Kwa sababu mzee alikukosea, machungu yanatolewa kwa nani? Kwa watoto. Yaani mzee akikukosea asubuhi, mtoto akitoka shule jioni akuulize tu, mama, nasikia njaa, ile kofi anapata, anajipata chini ya kitanda kwa sababu ya machungu ambayo umebeba. Praise God. Huo moyo si wa kubeba machungu. Machungu yale yanatuharibia familia. Praise the name of Jesus. Mtoto yule atakuwa akijua mama mnyama, mama hana upendo, mama anachukia bwana yake. Amen. Uchungu wa mama hufanya mambo yasiendelee ndani ya nyumba. Tuache machungu. Haijalishi alikufanya nini. And I'm talking to this, I don't know whether, sijui kama tuko na single mothers hapa. Kama kuna single mother, mimi sijui. Huo uchungu wa yale yaliendelea mpaka ukawa single, tafadhali weka chini. Kwa sababu huo uchungu ukiubeba hautakuja kuisha. Uchungu huzaa uchungu. The moment you focus on pain, that pain will remain there. And the spirit of pain will grow from your vision. God, wachilia yeye. Alikuachia watoto wangapi? Hao alikuachia, endelea na wao. Bwana asifiwe. Jiokote mahali uliachiwa. Wacha kulialia, huo mzigo ni wako. Walee hao watoto kwa njia ya kiungu. Kuwa mama ya Lemuel. Advise those kids. Waambie baba yenu ndio ako. Usiwaambie baba yenu aligongwa na lori. Unajua kuna wamama ukiulizwa na mtoto, ai, na baba yetu, mimi naona watoto wengine wanachufura. Baba yetu kwani unamwambia, unaona hiyo malori inapita hapa mrefu, aligongwa na moja. Don't. Kama sio hivyo, don't. Tell that kid the truth. Praise the name of Jesus. Mwambie ukweli. Just tell them the truth. Tell them the truth. Tell them the truth. Kuambia ukweli kunawasaidia kufanya nini? Kupona. Toa macho yako kwa uchungu wa huyo mzee. You are better off. Na Mungu akikubariki na mzee, unajua mambo kama hayo yakifanyika, wamama huwa tuna classify wanaume wote. Alafu tunasema wanaume ni nini? Si mseme, si nyinyi ndio mnasema? Mnasema wanaume ni nini? Niwaambie vile mnasema. Mnasema kama umeokoka usiongee hayo maneno. Kama umeokoka na Mungu anajua kuna mzee amekuwekea mahali, bado unakiri na kinywa chako wanaume ni maumbwa, unaambia Mungu aende kwa hiyo kikundi cha maumbwa, aokote kiumbwa kimoja akuletee kwa nyumba. And our God is very faithful. How many believe our God is faithful? Amen. Atakupatia kile ambacho Umeitisha. He will bring a dog in a man's body because that is your confession. What you confess is what you possess. Mtupende vile tulivyo. Praise the name of God. And let me tell you, sijui kama kuna mjane hapa wako. Let me tell you, afadhali kuwa mjane kuliko kuwa single mother. Bwana asifiwe sana. Na nataka kusema hivi kwa nini? Boma ya mjane huwa inaheshimiwa kuliko boma ya single mother. Yaani mtu yoyote akiona ile nyumba ni ya single mother, anaona huo mlango uko wazi, anaweza ingia huko anytime na hakuna mtu atamuuliza. Lakini nyumba ya mjane, hata kama kaburi iko hapo, watakuwa anajua ile nyumba, ile boma ni ya Mutuku. Hata kama Mutuku alilala, hiyo boma iko na kitambulisho. Single mothers hawana kitambulisho. Na huo uchungu ambao umetuweka katika hiyo kiwango cha kuwa single mother, hiyo gereza, hicho kifungo, Bwana asifiwe sana, ndicho hii huduma ya hapa inataka kukutoa na ivunje hicho kifungo na ikupatie jina mpya, because Jesus Christ is able. Bwana asifiwe. Usikubali kutembea na uchungu. Uchungu utakumaliza. Uchungu utakufanya ukose mbingu. Hata ukiwa single mother, kuna nafasi yako katika mbingu. Bwana asifiwe. Bora ukae kulingana na neno la Mungu vile linavyosema. Haleluya. Bwana anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu. He is merciful. Atakusamehea na atakwambia songa mwanangu. Bwana asifiwe sana. Mungu haangalii yale yaliyopita, anaangalia mahali uliamini wakati huu, basi tuanze safari. Tangu uliponijua, tangu uliponikubali, mazuri yote ambayo umeyafanya, hayo ndiyo Bwana anahesabu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Msiwe na chuki. Haya maisha hayataki makasiriko. Ndivyo watu wa siasa wanasema. Haitaki nini? Makasiriko. Yes. The Bible says every sin must be punished. Kila dhambi lazima iadhibiwe. Kama kuna dhambi ulifanya, ni kweli utaadhibiwa, na utaadhibiwa kwa sababu malengo na neno la Mungu ni lazima likamilike. Lakini kuna nafasi ya Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtoto msichana ya shule akipata mimba mtaani, na akiwa na hiyo mimba ya miezi 5, aende kwa mchungaji, mchungaji amwambie nataka kuokoka. Huyo mtoto ataokoka? Si Bwana atamuokoa? Lakini akiokoka, Mungu atatoa hiyo mimba? Amen. Si atatembea na huo mzigo wake? Uchungu wa kawaida wa mama akizaa, si atapata? Ugumu wa malezi, si ataupitia? Lakini bado ameokoka. Ambacho Bwana atampatia ni neema ya kupitia hayo mambo na kuyafanya hayo mambo na kumpatia maisha mapya. Bwana asifiwe sana. As long as moyo wake ameualign na makusudio ya Mungu, Mungu atakuwa upande wake. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi tumeona hata ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine wako na huduma kubwa na nzuri, Na zimenawiri na wamekuwa wa msaada katika mwili wa Kristo. So all is not lost. All is not lost. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe na machungu. Machungu tujaribu kuyaweka kando. Hallelujah. So mothers, let us try to manage the pain. We try to manage the pain. Let us stop poisoning our kids against their fathers. Let us stop poisoning our kids against their fathers. It doesn't matter huyo mzee ni nini hakuleta kwa nyumba. Waonyeshe yule ndiye baba yenu. Bwana asifiwe sana. Just do your part. Just do your part. Hallelujah. Just do your part and God will bless you. So women of faith, I kindly urge you this afternoon to know your positions, to know your levels, to know the areas of your operation as a wife and as a mother. You are the balance. Inaitangwa pivot. Ujue una balance ya watoto na baba yao. Una wa balance. Hakikisha ya kwamba upendo wa hawa watu wote una ucontrol kwa mkono wako. Praise the name of Jesus. Bwana wabariki sana. Yatenda hayo. And let me tell you, every family ambayo mama ako in control iwa ni familia ambayo imeshikana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba kwa mikono yake, mbali mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Amen. Usikubali kujengewa nyumba yako na mama mwingine. Your home, your family is unique. My family is unique. God has given you that family with a purpose. Tafuta kusudi la Mungu katika familia yako ni nini, and then go for that purpose. Amen. Bwana asifiwe. Do not expose the weakness of the father to the kids. Do not expose the weakness of your husband to the children. Wajua wapendwa, hali ya maisha wakati mwingine inakuwa ngumu, wakati mwingine tunashikwa na magonjwa, maradhi ya aina mbalimbali, na huenda wakati mwingine mzee anapatwa na ugonjwa, alafu wakati mwingine usiku mtu anajisahau na unapata kwa kitanda mvua ilinyesha. Don't go telling the children your father is doing this and this. That is the secret between you and your husband. Bwana asifiwe. Kwani kuna watu hawashikanishi hapa? Kama mzee anakojoa kwa kitanda, you don't go announcing. That is your secret. Unajua nyinyi Wakamba mnaita wamama ipeti. Kwetu tunaitanga atumia. Na hilo jina mtumia, yani ni mtu wa kushikilia maneno. Yani nikimeza kandoma nafunga mdomo, huwezi jua ni nini iko ndani. Ametuma, ametuma, yani kutuma ni kushona. Mtumia, yani mtu ambaye anashikilia siri. Na mimi nataka nikueleze ya kwamba shikilia siri za nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Hata mkienda kwa chama, don't go telling other ladies what you are undergoing. Kuna mambo ambayo ni yako. Na hasa And I thank God mchungaji amesema hapa wakati wa kuanzia, sio kila mtu unatembea na yeye. Wengine mnabaki kuwa tu ni marafiki, lakini hamtembei, mnatembea tu polepole, si mbali. Yaani kuna yale mambo ambayo mnafanya na yeye, lakini kuna umbali ambayo hauwezi kwenda na yeye. Yaani kwa wale marafiki ambao uko nao, wacha kuwe na circles. Kuna inner circle, alafu outer circle, alafu kuna outer circle hiyo ingine nje ya ushirika ya kanisa na chama. Ujue kama mama, who are you operating with in every circle? Kuna mambo ambayo hayatolewi kwa inner circle. Inner circle ni yako na whoever is very near to you, maybe mchungaji wako or your counselor. Usiende sokoni kuanza kutangaza vile baba fulani anafanya. Baba fulani yako na wanawake wengine huko sijui anafanya. Don't. Don't dent his image. Bwana asifiwe sana. Huyo mzee kama haji kwa nyumba, kumbuka wewe ndiye unayemfukuza, na kama anakaa kwa nyumba, wewe ndiye unayemweka. Praise the name of Jesus. Let me tell you the secret of all men. All men love peace. If there is no peace in your home, in your house, mwanaume atajiwekea masaa ya kuwa kwa hiyo nyumba. Yaani anangojea wakati masaa ya kulala ni hayo, anakuja tu hayo masaa, anajua atakaa tu na nyinyi 30 minutes, alafu nyote mmelala. Mpatia mzee wako amani kwa nyumba, msahau. Amen. Na ninakaa kama ninaongea na hawa tu, si hata nyinyi ni wamama, mnaelewa wamama? Kama hakuna amani kwa nyumba, huyo mzee hatakuja. Haijalishi kama wewe ni mrembo kama Delila, haijalishi wewe ni mama uko na shepu gani, haijalishi huwa unapika chakula ya aina gani, haijalishi uko na mali ya aina gani, if there is no peace, that man will not come. Ndio maana mnakuta watu wanasema na hawa hiyo family, hiyo couple, na vile wako matajiri, wako na kila kitu, kwa nini huyo mzee anaenda kwa yule mama anakaanga kakale kanyumba kanyasi na matope? Yes, ama anakwenda kwa maid, kwa sababu huko ndiko kuna amani. Bwana asifiwe sana. Nasaidia mtu, kuna mtu anasaidika? Basi hata kama munakaanga kwa shimo, wacha hilo shimo liwe na nini? Na amani. Huyo mzee atakuwa anakimbia huko baada ya kazi. Haleluya. Hata kama hakuna chakula, atakuja tu mkiongea tu, moyo wake uko na amani, atakuja. Alafu you will propel him to look for everything that you require in your house. Amen. Recognize the authority of the father figure in the family. It is the will of God to do so. The moment you recognize the authority of the father figure in your house, hautakuwa na shida yoyote na maisha haya. Hallelujah. So, nataka kusema nini? Mama, nisikize. Haijalishi kama unajisikia wewe ni mwanaume aliyewekwa ndani ya mwili wa mwanamke. Mnanielewa? Unaweza kuwa wewe hata ukitembea kwa barabara namna hii ni ndevu tu huna, lakini kwa mawazo yako unaona ndevu zako ni kubwa kama za Haruni. Unajisikia tu ziko huku. Yaani wewe ni mwanamke ambaye uko ndani ya mwili wa mwanaume. Haijalishi. Let me tell you, Hiyo haishtui Mungu. God is never moved by your feelings. Lazima uyafuate maagizo ya Mungu na ukae kama mama. Praise the name of Jesus. Yeah. Yes. Lazima ufuate maagizo ya kiungu. Amen. As I finish, nisome maandiko kidogo in the book of Psalms chapter number 2 verse 1 to 7. Before we go there, sorry, let's go to 1 Corinthians chapter number 6 verse 12. Wapendwa, wakati Mungu amekushikanisha with your rightful partner. Nilitangulia kusema ya kwa mambo ya ubavu. Kama uliokota ubavu wako na ukajimesha na huo ubavu na ukasikia huo ubavu umeingia na unatoshea mahali ulipo. Praise God. Ule ni wako mpaka milele. Chengine chochote kitakuja kwa mfano ya huo ubavu ni roho ya usherati. Ni roho ya usherati na usinzi. Na kama kuna dhambi ambayo Mungu huwa anadeal nayo yeye mwenyewe ni usherati na nini? Na usinzi. Amen. Let me tell you, nikiwaangalia hivi I can see very beautiful people, but I don't know your heart. Amen. So niruhusu tu ninene haya. Kama ni wewe, sikia. Kama sio wewe, utaenda kusaidia mwingine. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of 1 Corinthians 6:12, all things are lawful for me, but all things are not helpful. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Tuendelee, tutaenda mpaka 20. Foods for the stomach and the stomach for the foods. But God will destroy both it and them. That is, he will destroy both stomach and food. Now, the body is not for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. And God both raised up the Lord and will also raise up by his power. Just a minute, 2013. Turudi 13. Yes. Hapo mahali nasema, now the body is not for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. Yeah. Yesu akasema, kaeni ndani yangu na mimi nikae wapi? Ndani yenu. Yaani wewe na Yesu ni kitu kimoja. Uko ndani ya Yesu na yeye ako ndani yako. Na chochote unachokihitaji ukiwa ndani yake, ukiuliza utapata. He was teaching about the true vine. He said, I am the true vine. Ubaki ndani ya Yesu na yeye abaki ndani yako. Ndio akasema, but for the Lord and the Lord for the body. Now let's go to 14. And God both raised up the Lord and will also raise us up by his power. Do you not know that your bodies are members of Christ? Christ ambaye ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni kiungo cha mwili wa Yesu. Shall I then take the members of Christ and make them members of a harlot? Certainly not. So wakati unapochukua hatua ya kutafuta, wacha niwite, kuna watoto, si tulisema kuna mahali itafika. Wakati utachukua hatua ya kutafuta mpango wa kando ama kwenda nje ya ndoa, ujue ni kitu gani ambacho unachokifanya hapa. Unauchukua ule mwili wa Kristo, unamchukua Kristo, manake wewe uko ndani ya Kristo na Kristo ako ndani yako. Kuwa unajiweka ndani ya harlot, ndani ka unachukua Yesu unamweka ndani ya kahaba. Tuendelee. Or do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? For the two, he says, shall become one flesh. 17. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. 18. Flee sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. 19. Or do you not know that your body is the temple? Ooh. That same body ambayo Yesu anakaa ndani na wewe unakaa ndani yake, sasa si mwili tena, ni hekalu ya Bwana. The Holy of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own. 20 and the last. For you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Bwana asifiwe. Unasema hiyo mwili ni yako? Hiyo mwili si yako. Bwana alikupatia huo mwili akiwa na kusudi la kutumia yake. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme kwa hii lugha ndio uelewe. Wewe ni jembe la Mungu, na usiwe wa kumangamanga all over na huo mwili. Bwana asifiwe sana. For the moment you do so, kuna neno linanipitia. Unajisi mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Unauchafua mwili wa Kristo. And let me tell you, sijui kama umeshawahi enda kwa nyumba zingine, and especially nyumba za single mothers. Unapata watoto ni watano na kila mtoto baba tofauti. Just observe that family well, na utakuja kuona ya kwamba kuna 5 lines of behaviors. Every child ako na behavior yake tofauti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si mnaishi EMALI? Hello? Lori ikikuja pale inaendeshwa na Muganda, anaachia huyo mama mtoto. Ingine inakuja inaendeshwa na Msomali, anaachia the same mama mtoto. Mwengine inaendeshwa na Msudan, wale watu warefu weusi, anaachia mama mtoto.
Mwingine inaendeshwa na mzee mwingine kutoka Ngune ambaye alienda mahali atengenezewe kazi, akapata kazi ya trailer, akaachia nani? Mtoto. Bwana asifiwe. Yaani hao watoto wakisimama hivi unaona mataifa matano. 5 nations from one womb. Praise God. Huo si mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, mama, your womb is blessed of God. That womb was created with a purpose to bring up a holy family, a family with a foundation. Bwana asifiwe sana. Can I tell you more about that woman? Can I tell you more? Wakati alipopatana na Mganda, aliachiwa pepo za Kiganda. Alipopatana na Msudan, akaachiwa pepo za Kisudan. Msomali pepo za Kisudan. Pepo za Ngune ziko ndani yake. Everybody. Hebu sasa imagine kila mtu alimwachia pepo mbili mbili. Ako na pepo ngapi? 10. Ongeza na zile zake. Praise God. Anakuwa region, yani anakuwa battalion, ni brigade. Yani ako na brigade, yani ndani yake ako na vifaru, ako na mizinga, ako na magrenade, ako na ndege za kivita ndani yake. Ndiposa huyo mama ukimgusa, hakuna neno hawezi akakuita. Neno lolote ambalo liko hii dunia atakutusi na atakuwa comfortable. Praise God. Hallelujah. Let me tell you, every time woman, let me not call you woman of God because wakati huo hautakuwa wa God. Let me tell you, woman, every time you open the door to your womb to anybody, you invite a battalion of demons in you. Praise God. Hawa wamejibu. Wamama, nimesema every time you open a door, that is precious door to your womb, you give access to a battalion of demons. That is why mchungaji ana fast for 29, for 21 days, anakuwekelea mkono hapa, yani unakaa kama jiwe tu inamwagiliwa maji, haubadiliki kwa sababu ya ile cement ya madimoni iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. So can we as a family avoid immorality? Immorality. Let me tell you, mahali nafanya kazi nafanya na wamama, na kwa bahati mbaya wengi ni single ladies. I don't know why. Lakini ukimuuliza, because sometimes you would like to talk to them in details, especially ukitaka kujua kama mahusiano yake na Yesu yako namna gani, anakwambia sasa nikiokoka si nitakaa tu namna hiyo. Unamuuliza, kwani kama haujaokoka unakaanga aje? Unakaanga aje? Anakwambia huwa ninajitafutia. Unajitafutia? Unajitafutia? Sijui kama kuna dada hapa huwa anajitafutia. Unajitafutia na uko kwa kanisa. In fact, uko kwa kanisa. In fact, uko kwa choir. Uko kwa praise and worship. Na wewe ni mtu wa kujitafutia. Let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. Wewe umekuwa kikwazo kikubwa kwa kazi ya Mungu. Praise the name of Jesus. Kanisa likisema Tufunge na tuombe kwa sababu ya jambo fulani. As long as uko hapo katikati, hakuna breakthrough. Praise God. There is in the Bible called the Babylonian garment. Si kupanga kuongea hii imekuja tu. Iko kitabu gani mchungaji? The Babylonian garment. Wakati walienda kuvamia mahali, mtu mmoja akachukua vitu na akapata nguo moja ya Kibabiloni, akaja akaizika kwa hema yake. Na as long as hiyo nguo ilibaki kwa kambi ya Israeli, wakati wowote wakienda vita walishindwa. Joshua, a man called Akan. Alienda akaiba, akachukua. Waliambiwa waende waharibu kila kitu. Yeye akachukua, akaona kiguo kizuri kibebisho. Kile Kimasai inaitwa nini? Ile shuka ya Kimasai ya Kibabiloni, lakini akaichukua akaja akaficha. Maadamu hiyo shuka, hiyo nguo na zile dhahabu aliiba zilibaki kwa hema, Israeli walienda vita wakashindwa. Praise God. Wewe uko hapa na hizo tabia zako, umelemaza kanisa. Nakwambia umechafua, unachafua madhabahu ya Kristo. Ndiposa kanisa halisongi, kwa sababu umeinua handbrake, alafu kwa sababu we ni mjanja ukachukua jiwe ukaweka chini ya handbrake. Sasa hata pastor akijaribu kuangusha handbrake haianguki kwa sababu yako. Naomba leo ukombolewe. Naomba leo ukombolewe, ndipo kanisa liweze kusonga. Bwana asifiwe. Ama nimekuwa mkali? Twende ile tulisema Psalms 2, 1 to 7. As I finish Psalms chapter 1, chapter 2, verse 1, the Bible says, "Why do nations rage and the people plot a vain thing? The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed. Let us break their bones in pieces and cast away their cords from us. He who sits in the heavens shall laugh." Sema laugh. Sema kucheka. Aliyekaa mbinguni atacheka. The Lord shall hold them in derision. Hallelujah. Yani yale mambo yote shetani anawapangia kama kanisa, kama wamama, kama wazee, haijalishi ni kitu gani ambacho kinapangwa. Kama wewe ni mtu wa Mungu, yani Mungu huwa anaangalia wanaokupangia hivi, akiwa mbinguni anacheka. Hallelujah. The way you are struggling, what you are going through, the Bible says, he who sits in the heavens shall laugh. And let me tell you, every laughter brings joy. So, the Bible says, the joy of the Lord is my, the joy of the Lord is my strength. Sasa kama Mungu, he who sits in the heavens shall laugh. When he is laughing, he is full of joy. Laughter brings joy. Kama Mungu anacheka kwa yale ambayo unayoyapitia, si hata wewe unafaa kufurahia? Rejoice in the Lord always. Kama haukusikia, anasema tena, I say again. Si hata wewe huku umesikia? Rejoice in the Lord always.
I say again, rejoice. Kwa hivyo hayo mambo unayoyapitia, hayo mambo ambayo yamekuwa ni kikwazo kufuata ushauri wa Mungu, hayo mambo ambayo yamekuwa ni kikwazo wewe kulifuata neno la Mungu vile linavyosema, Bwana anasema akikuangalia anacheka. As long as moyo wako ni safi, as long as utamungojea Bwana, anasema ya kwamba the joy, his joy is your strength. Praise God. Let me tell you, wakati uliitwa na Mungu, alikuita akakuambia, Mutuku, kuja, nataka uende mahali fulani. Vile alivyomuita mtumishi wake Abrahamu, akamwambia Abrahamu, toka kwa watu wako, akamtuma mahali fulani. Hakumueleza ni nini ambacho kiko katikati. Alimuelezea ni nini kiko atakutana nacho? Hakumuelezea. Kwa sababu akikuelezea unaweza shikwa na hamaki ukose kufikia malengo ya Mungu. Na wewe amekuita katika wokovu na amekuambia baada ya huu wokovu kuna ufalme wa milele. But between the point of calling and eternal life kuna mambo ambayo utakayoyapitia hapa. Bwana asifiwe sana. So what you are going through today is not unique. Sio jambo geni. Mateso unayoyapitia sasa si jambo geni. Ndiposa Bwana anasema hapa, anawaangalia, anacheka. Furaha yake inakuwa nguvu zako kuendelea na hiyo safari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tumalize na Amos 5. Wajua uzuri si kuambiwa nisimame saa ngapi? Mchungaji, haukunipatia saa, si ndio? Kwa hivyo sikwazi mtu. Nani amekwazika? Amos 5 verse 5. The Bible says, but do not seek Bethel, nor enter Gilgal, nor pass over to Beersheba, for Gilgal shall surely go into captivity, and Bethel shall come to nothing. End of verse, no, end of verse 4, sorry. For thus says the Lord to the house of Israel, seek me and live. End of verse 6. Seek me and live. Seek the Lord and live, lest he break out like fire in the house of Joseph and devour it with no one to quench it in Bethel. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema tumtafute tuishi. Nani hapendi kuishi? In fact, kama kuna kitu ambacho wanadamu wote wanaogopa ni kufa. Hata pastor hataki. Na anatuambia mbinguni ni tutameremeta, lakini hataki kwenda. Bwana asifiwe sana. Ama umechange mind? Bwana asifiwe sana. Nobody wants to die. So the Bible is telling us today, seek the Lord and live. Yani kama hautaki kufa, utafute uso wa Bwana. Yani very simple. Unajua wakati mwingine wapendwa, Mungu huwa ananishangaza. Anakupatia hesabu 1 plus 1 na haki watu wanaanguka. Yani 1 plus 1 na unaanguka. Yani hapa anasema tu seek the Lord and live. Ndugu, unataka kuishi miaka ngapi? Nilikuwa nafikiri utasema unataka kuishi kama Methuselah miaka 900. Anataka 100 peke yake. Bwana asifiwe sana. Seek The Lord and live. Seek the Lord and live. Hiyo peke yake ndio nataka kuachia. Sijui ni nini unachokipitia. Seek the Lord and live over it. Sijui ni magonjwa ama ni maradhi. The Bible says, seek the Lord and live. Do you know ukiwa ndani ya Kristo hakuna kitu kinaweza kukuua? Do you know that? Akisema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Let me tell you, if you take that position and live in him and him in you, hakuna kitu kitakuja kukuua. That is why you are alive. Janga la ukimwi lilikuja likashindwa na wewe. Juzi COVID imekuja ikashindwa na wewe. El Nino ikakuja haikukupata. Ni mambo mangapi umeyapitia na hayajakumaliza? Because you are in the Lord. For that thing that you are fearing to kill you, for it to kill you, lazima kwanza ideal na yule mtu ambaye uko ndani yake. Amen. Kwanza iue Yesu. Iue nani? Yesu ndio ikufikie ikuue. If you live in him. Praise the name of Jesus. Wangapi wanataka kuishi ndani yake? Hai, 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 hai. Hai, kuna wengine hawataki. Ukiona mtu anainua hivi, anasikia hii maisha imemchokesha. Bwana asifiwe sana. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Na ukikaa ndani ya Yesu, unakaa ndani ya Yesu wewe na mke wako, wewe na mume wako, na wewe na watoto wako. Nyote mnaingia ndani ya Yesu. Kwa sababu amewaita muwe kiungo kimoja. Tumesoma tu kwa maandiko hapa. Mnakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mkiwa kitu kimoja na baraka ambazo zimetokea na hiyo ndoa yenu, nyote ni kitu kimoja kama family. Mnachukuana, mnaingia ndani ya Yesu. Naye Yesu anakuja ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Yaani mkikaa namna hiyo, mtaona watu wa maana wanakuja kuwashauri na haujui wanakushauri nini. Praise the name of God. Hautajua wanakushauri nini kwa sababu ndani yako wanaona kuna kitu cha dhamana. Hawakielewi, lakini wanataka wakukaribie ndiposa waweze kukielewa. Praise God. Hallelujah. Siku moja my area MP then alikuja kazini, alinipigia simu akaniambia anataka kuniona. Niliambia mke wangu hiyo nini, akaanza kuomba direct. So I hope sahi hataomba, ndio maana nimemualert. Praise God. Akasema nataka kukuona urgently. Nikamwambia kuja. Akakuja, akiwa njiani akaniambia niko mahali fulani. Nikamwambia kuja utanipata kwa gate. So akakuja na ki V8, ako na bodyguard na dereva. Mimi nikatoka tu, kanipata nikamwambia. Akaambia dereva toka, na huyo mwingine toka, tukaingia kwa gari sisi wawili. Akaniambia niko na shida ya dharura, nataka shilingi milioni 1. Nafikiri macho yangu ilibaki hivi imekaa, lakini hakuona. Nataka shilingi milioni 1. Saa hiyo kulikuwa around saa 4, saa 7 kuna kitu alikuwa aende Thika, sijui amalizane nayo na hiyo milioni 1, alafu mambo yake yawe sawa. Okay, we kama ni wewe ungemwambiaje na huna? Na hata hujawahi shika hiyo shilingi milioni 1, yani kwa pamoja ndio hii kakaka. Hivi nimeshika mic. Utamwambiaje? Yaani aliniangalia akaona I am worth a million. Na sio milioni nitaenda kutoa kwa bank. Anaona niko na milioni, ni kwenda tu chini ya mattress niende nitoe nimletee.
Praise God. Wakati nilieleza mke wangu akaniuliza, "Hey, you look a millionaire." Yes, I look a millionaire, but I'm not a millionaire. Si ni namna hiyo? Sasa nao wao wacha wale wanaokuona wawe wakija kutafuta ushauri kutoka kwako, kwa sababu wanaona Kristo ndani yako. Sana. Usijichukie mpendwa. Usijichukie. Unaweza kuwa umepitia mambo mengi yamekuponda moyo, uchungu ule tuliongea hapo awali, uchungu umejaa kwa moyo. Usisikize na usione huo uchungu, ona nani? Yesu. Kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Tafadhali tusimame. Hallelujah. Hallelujah.